Kilichomponza bwana Rayvanny ni baada ya kwenda kwenye Instagram page ya Zari the Boss Lady, na kuna posti ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na yote ilikuwa ni kuhusiana na mtoto wa Shakiba ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady. Sasa Rayvanny katika page ya Shakiba ambaye sasa hivi ndio mume halali kabisa wa Zari the Boss Lady, kuna mtoto ambaye unayemuona hapo aliweza kupostiwa, lakini Rayvanny akaamua kudondosha komenti yake kwa emoji ya kucheka, na of course kumbe Zari the Boss Lady aliweza kuichukulia personal kwa sababu alijua kabisa kwamba ni unafiki kutokea kwa Rayvanny, ndio maana ameweka emoji ya kucheka, japokuwa hatuwezi kufahamu wala hatuwezi kujua Rayvanny aliweka emoji hiyo ya kucheka kwa namna gani, kwamba labda alikuwa anacheka ni kitu gani haswa, na kiuhalisia kwa Zari the Boss Lady akaamua kuipokea personal kwa sababu ilikuwa ni kwenye page ya mwanakaka Shakiba ambaye ndo mume wa Zari the Boss Lady, na mwisho siku akaamua kumkomentia Rayvanny kwamba acha mazoea na familia yangu, alafu akakausha na kukacha kwa design kama hiyo hapo. Lakini kiuhalisia ilionekana Rayvanny alikuwa anafanya tu ni kama utani, kwa sababu tushamzoea Rayvanny kuwa ni moja miongoni mwa wasanii ambao wanapendelea sana kuongea, lakini pia wanapendelea sana utani kwenye maisha yao, na hivyo kwa Zari the Boss Lady kutokana kabisa kwamba aliwahi kuishi kwenye familia ya WCB, kwa kumfahamu Rayvanny anamfahamu vilivyo. Kwa hiyo kwa kukasirika ama ku take it personal haikuwa ni njia sahihi tena kwenye public kabisa. Sidhani kama ilikuwa ni njia sahihi ya Zari the Boss Lady kuweza kureact kama vile kwa kuweza kumwambia aache mazoea na familia yake, lakini nafikiri ni sikuchoshe. Once again, hii ni Hatuboy Media na presenter kama kawaida, best presenter in town, King Misha Suleiman Talent, and this is how we do. King of you can call me 98.